Kuingia madarakani, kazi ya kwanza ni kubadilisha katiba ambayo haitaruhusu majaji kuteuliwa na rais, badala yake watapitishwa na bunge, ikiwa ni pamoja na mawaziri kutokana na wabunge. Mwanahabari wetu Ufosaro anaripoti kutoka Mbeya.
Akihutubia maelfu ya wakazi wa mkoa wa Mbeya kwenye uwanja katika ufungaji wa kampeni zake, Dr. Slaa amesema lengo la serikali yake kufanya hayo ni kutoa mwanya kwa majaji kutenda haki kisheria bila kushinikizwa na mtu yeyote, bila kujali uwezo wa anayeshtakiwa na kupunguza ucheleweshaji wa kesi za vigogo.
Amerika magumu wanakimbilia kwa Mwingereza, ikiona Mwingereza magumu wanakimbia kwa Marekani. Tunataka nchi iliyo na utawala unaoeleweka, na ni katiba peke yake ndio inaonyesha. Tunataka nini? Saa hizi ukienda mahakamani, haki ya mtu inachengwa chengwa. Unaweza ukiwa na fedha kumfunga mtu, ukiwa na fedha unamtoa mhalifu mkuu, muuaji, unamtoa.
Aidha, Dr. Slaa amesema kuwa serikali yake haitakuwa na swaiba wala msalia mtume kwa mafisadi ambao wameliibia taifa fedha nyingi na kwenda kuzihifadhi katika akaunti za nje, na kwamba zitarejeshwa haraka kwa ajili ya matumizi mengine, hata ya kuwaletea maendeleo wananchi ambao hawana matumaini ya maisha yao, ikiwa ni sanjari na kuinua uchumi wa nchi. Katika hatua nyingine, mgombea huyo wa urais amewataka Watanzania kote nchini kuhakikisha wanapiga kura kwa amani bila vurugu, kwani hatapenda kuingia Ikulu huku wananchi wakiwa wamemwaga damu, na kuwaasa wapenzi na wanachama wa Chadema kulinda kura zao, kwani ina thamani kubwa kwa maisha yao. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Katika kampeni za lala salama, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameahidi endapo Watanzania watampa ridhaa ya kuongoza, ataunda serikali ya umoja wa kitaifa yenye viongozi waadilifu wenye uchungu wa kulinda matumizi ya fedha za umma. Mwanahabari wetu Devota Minja kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Profesa Lipumba ameyasema hayo mkoani Morogoro wakati akizungumza na maelfu ya wakazi wa mji wa Morogoro katika kampeni zake za mwisho, ambapo ameahidi endapo wananchi watakipa ridhaa chama hicho kitaunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa kujali uwezo wa viongozi mbalimbali bila kujali chama.
Omba kura zenu tuweze kupata serikali itakayokuwa na matumizi mazuri ya fedha za umma. Zangu nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa, serikali ambayo itachukua watu waadilifu wa vyama mbalimbali pamoja na watu ambao hawana vyama, Watanzania walioadilifu wanaohitaji kuwa na serikali makini. Mungu wa Morogoro, naomba Oktoba 31, kesho, mzigo mzito mumpe Mnyamwezi, niko tayari kuubeba.
Kuhusu kero za wananchi wa mkoa wa Morogoro, Profesa Lipumba amesema endapo chama hicho kitaingia madarakani kitahakikisha umeme wa uhakika ili kufanya mkoa wa Morogoro kuwa kituo cha viwanda kitakachotoa ajira kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro na mikoa mingine.
Kwamba Morogoro inaweza ikawa ni kituo cha viwanda, vijana wetu wakapata ajira. Ikiwa tutakuwa na umeme wa uhakika, hiyo itakuwa ni hatua moja ya kuhakikisha Morogoro pana viwanda vya kutosha. Lakini haitoshi kuwa na umeme wa uhakika, tunahitaji kuwa na maji ya uhakika.
Upande wake mgombea ubunge kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Abedi Mlapakolo akiomba kura kwa wananchi amekumbusha wananchi kutumia fursa yao ya kipekee kupiga kura na kuchagua viongozi watakaoleta mabadiliko kwa wananchi wa mkoa huo.
Kazi sasa imebaki kwenu na tumebakia na masaa machache. Kesho kila mmoja atoke kwa ajili ya kwenda kupiga kura ya ukombozi kuhakikisha kwamba tunapata viongozi wapya chini ya chama kipya.
Chama makini, chama chenye sera, nia na dhamira dhati ya kumwondolea Mtanzania matatizo.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.
Siku moja kabla ya uchaguzi mkuu, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekusanyika eneo la Mabibo kushiriki maombi maalum ya kuombea uchaguzi mkuu yaliyoongozwa na Sheikh Sharif. Mwandishi wetu Sam Mahela ana taarifa zaidi.
Akiongoza maombi hayo kwa kusoma dua, Sheikh Sharifu Zahrani Zahoro ambaye ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro ameanza kwa kusoma dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu kuwezesha uchaguzi kufanyika kwa amani na utulivu.
Allahumma wali man walaha wa adi man adaha. Allahumma sakhir lana mimman nuridu wa najina mimman nakhafu wa bifadlika ya latif ya rabbal alamin. Allahumma ya anta salam wa minka salam wa ilayka ya'udu salam. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tujalie tupate afya njema katika uongozi wa uchaguzi mkuu. Ya Rabbi, wapeleke vyema. Ya Rabbi, wagombea wetu wa vyama vyote, ya Rabbi, waongoze kwa wema. Ya Rabbi, viongozi wote watakaogombea, ya Rabbi, wapeleke kwa wema. Ya Rabbi, jalia uchaguzi wetu mkuu, ya Rabbi, uende kwa amani. Ya Rabbi, watu wasimwage damu wala wasifanye fujo. Ya Rabbi, vile vile mrehemu na mpatie baraka kiongozi wetu wa mwanzo ndugu Jakaya Mrisho Kikwete. Ya Rabbi, muweke mahali pema. Ya Rabbi, mjalie rehema na baraka.
Baadhi ya watu walioshiriki katika maombi hayo wamesema ni vyema Watanzania kwa pamoja wakamwomba Mungu ili aepushe machafuko ya aina yoyote wakati huu wa uchaguzi mkuu.
Ina umuhimu mkubwa sana. Kubwa kabisa ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Uchaguzi huu umeanza vizuri tangu kampeni zake, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aumalize uchaguzi huu kwa salama na amani bila kutokea machafuko ya aina yoyote.
Umuhimu wa watu kujitokeza kupiga kura, kwa sababu yani mtakavyoishi kwenye nchi, kama mtapata kiongozi ambaye hatojali wananchi wake katika kutekeleza haki zote za wale anaowatawala, basi kwa kweli nchi itakuwa haina amani. Tokeze umuhimu wake, tuende tukachague kiongozi ambaye anajali maslahi ya watu wake anaoongoza.
Ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamekutana pamoja na Sheikh Sharifu kwa ajili ya kuombea amani katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika kesho katika nchi yetu ya Tanzania. Kutoka eneo la Mabibo jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.
Wakati kampeni za uchaguzi mkuu zikihitimishwa rasmi leo nchini kote, viongozi wa serikali na vyama vya siasa mkoani Mara wametaka wananchi kujitokeza katika zoezi la upigaji wa kura linalotarajiwa kufanyika kesho, ikiwa ni pamoja na kuepuka vitendo vya vurugu ambavyo vimeanza kujitokeza wakati wa kampeni na hivyo kuanza kuhatarisha amani na utulivu. Kutoka mkoani Mara, mwanahabari wetu George Marato anaripoti.
Akizungumza katika mkutano wa kuhitimisha kampeni za Chama cha Mapinduzi mkoani Mara katika jimbo la Rorya, mkuu wa wilaya ya Rorya Kanali mstaafu Benedict Kitenga amesema kuwa serikali kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama imejipanga kikamilifu kukabiliana na vitendo vyote ambavyo vitalenga kuhatarisha amani wakati wote wa zoezi la upigaji wa kura na kutangazwa kwa matokeo hayo.
Na nani ni juu ya ulinzi na usalama tulivyojipanga siku ya kupiga kura na baada ya kupiga kura. Ondoeni shaka, mwapuuze matishio ya aina yoyote. Sisi tumejipanga kwa ulinzi ulio imara na wa kisasa.
Kwa upande wake, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Bwana Christopher Mwita Gachuma, akihitimisha rasmi kampeni za chama hicho, amewaomba wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi la upigaji wa kura na kuchagua chama hicho kwa vile katika kipindi cha miaka 5 imetekeleza kwa vitendo ilani ya chama chake na kwamba kimejipanga kuongeza kasi zaidi katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Na kuonyesha ni jinsi gani CCM inavyowajali, inavyowaletea viongozi wengine ambao wakati mwingine mnaweza mkaona ni jinsi gani chama kina utawala bora. Ndugu zangu, mimi naamini chama hiki kimekwisha fanya mambo mengi sana.
Ndugu zangu, mambo mengi yameongea mjumbe wa NEC. Kuna mambo tuliahidi, kuna mambo mengine tuliombwa.
Kuna shule mbalimbali kweli tumekuta yamezuiliwa na upepo. Mimi nipende sana kumshukuru ndugu yangu mjumbe wa NEC, tayari ameshanipa mabati 500.
Nao viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Musoma, pamoja na kuwaomba wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kupigia kura chama hicho, lakini wameliomba jeshi la polisi mkoani Mara kutenda haki kwa kudhibiti baadhi ya wafuasi wa vyama vya siasa ambao sasa wanaonekana kutishia amani kwa wafuasi wa vyama vingine, huku mgombea ubunge wa chama hicho Bwana Vincent Nyerere akiahidi kuwa endapo atashinda katika uchaguzi huo, suala la uboreshaji wa miundombinu ya kiuchumi, sekta za elimu, afya na maji ni moja ya vipaumbele vyake.
Amani iliyopo iendelee hivyo hivyo. Wenzetu wameanza, wameshagonga watu kule, na pale mwenyewe leo akiwa kwenye gari ametoa silaha, amevunja miguu, lakini tunakuja kule mchana kidogo, Chadema amegongwa hapo Sima, magari yamekatwa, wamevunja miguu. Sasa wale nimetakiwa ujumbe hapa, amesema kila katika nini ameamrisha magari ya wagonjwa.
Mwanzo kuhusu bandari huku barabara, bandari hapa imekufa kwa sababu kuna viwanda na mbunge aliochagua hawazi viwanda, yeye anawaza nyumbu na mafuta ili wawahamishe mama zangu wa Morogoro wanaouza biashara ndogo ndogo sokoni watengeneze paka na kushinda matawala ya hamu. Tutaendelea kuweka soko la kisasa pale, tutatafuta fedha nyingine ya kuweka fedha hapa.
Nikiripoti kutoka mkoani Mara, mimi ni George Marato kwa ITV.
Mgombea ubunge kwa tiketi ya Chadema jimbo la Maswa Magharibi John Shibuda amelaani propaganda zilizotangazwa kwenye mitaa ya jimbo hilo kuwa tume imemwondoa kwenye mchakato wa uchaguzi. Akiongea na ITV huko Maswa, Shibuda amelipongeza jeshi la polisi kwa jinsi walivyoshughulikia suala lake kwa haki.
Wanachama, kwa sababu kuzuia kufanya kampeni za kwenye majukwaa, nina haki ya kukutana na wanachama wa Chadema na kuwahabarisha, kwa sababu ni haki yao ya kikatiba kuelewa kulikoni. Kwa hiyo naendelea kuzungumza na wanachadema na wana kampeni. Mimi nawaomba Watanzania hivi sasa wa Maswa wanahamaki, wamekasirika, naomba hasira zao za kunyanyasika, mpendwa wao Magare John Shibuda, mgombea kiti cha ubunge Maswa Magharibi, wahakikishe wanamzawadia, wananipa pole kwa kura za ndio zote, wamnyime huyu fisadi anayegombea kiti cha ubunge Maswa Magharibi. Bwana Robert Kisena, naomba kusema kwamba jambo la kwanza, hakujaza hata fomu za kugombea ubunge, alijaziwa na ndugu yake, ni fisadi aliyedanganya kisheria, na stahili asiwe mgombea.
Wakati uchaguzi mkuu unatarajiwa kesho, vyama vya siasa vimehitimisha kampeni zao, ambapo mgombea urais wa chama cha Tadea Bwana Juma Ali Khatib ameahidi kuleta mabadiliko ya sekta za jamii endapo atapata ridhaa za kuongoza Zanzibar. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Mgombea urais wa Tadea Bwana Juma Ali Khatib ametoa kauli hiyo katika jimbo la Kiembe Samaki mjini Zanzibar katika mkutano wake wa mwisho wa kampeni, huku akiwataka Wazanzibari kumchagua yeye ili awaletee maendeleo na kuijenga nchi upya.
Ukienda Beshafi, ukienda Mbweni, walikuwa wanakula chakula vizuri, walikuwa wanapata lishe bora. Leo ndugu zetu wanafunzi wanapata tabu. Alafu kulikuwa na shida je?
Chama hicho mbali ya urais pia kimeweka wagombea uwakilishi na ubunge katika baadhi ya majimbo Unguja na Pemba.
Tunaomba radhi watazamaji wetu, hiyo taarifa sio sauti ya Faruk Karim bali imesomwa hapa studio. Tathmini iliyofanywa kwa njia ya teknolojia na mawasiliano na Kituo cha Haki za Binadamu kwa kushirikiana na mashirika 17 ya TAKEA imeonyesha asilimia 17 ya matatizo yanayojitokeza kati majimbo ya uchaguzi yanasababishwa na kukosekana kwa majina ya wapiga kura katika orodha zilizobandikwa katika vituo. Tupate taarifa zaidi.
Mwanasheria wa Kituo cha Haki za Binadamu Bwana Harold Sungusia amesema tathmini imeonyesha dosari zinazotokana na lugha za matusi na ujumbe katika simu umefikia asilimia 10.